Bwana Yesu asifiwe. Nasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Sharon Laban Solomon. Tulikuwa na kongamano tangu tarehe 14 mpaka hivi leo ndipo tunapoenda kumaliza, na tunafurahi kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeyaona hapa katika kongamano hili. Kongamano hili limekuwa ni kongamano la kimataifa kwa sababu watu kutoka nje ya nchi, watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuja, watu kutoka Uganda, Burundi, Kenya, Zambia, Malawi, Kongo. Mi kama mimi na enjoy kwa sababu nimepata na marafiki wengi kutoka nje. Lakini pia kongamano hili limekuwa la uamsho sana. Mimi kama mimi nafurahi kwamba nimepata uamsho mkubwa. Mimi kama kijana na binti nimepata uamsho mkubwa kwa sababu kuna wanawake wengi kutoka nje ya nchi wamekuja. Yaani wamenipa appetite, wamenipa hamu ya kuendelea kumtumikia Mungu kama mwanamke. Alafu pia amezungumzia kuhusu vijana. Wapo vijana wa kiume, wapo wadada, wapo wa mama, wapo wa baba, wapo wazee pia ambao wameendelea kujionyesha na kuendelea kuonyesha jinsi ambavyo Mungu ni mkuu. Inatuhamasisha sisi vijana wa kike kwa kiume, hebu tuamke tufanye kazi ya Mungu, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakitumia maisha yao katika njia za anasa. Mabinti, vijana wa kiume wamekuwa wakiendelea na shughuli ambazo hazipendezi. Wakina dada, hebu tuamke, tuache na mambo ya huko mtaani, tuache na mambo ya huko nje. Hebu tusimame sasa, tuendelee kutangaza ukuu wa Mungu. Lakini vijana vile vile, kama vijana kwa ujumla, Biblia inasema ya kwamba amechagua vijana kwa sababu wana nguvu. Hivi unadhani ni nguvu ya kutengeneza matofali? Hapana. Nguvu tulizonazo ni nguvu za kupambana na mambo haya ya ulimwengu ambayo yanawaweka watu mbali na Mungu. Tunatakiwa tutumie hizi nguvu tulizonazo katika roho na katika mwili, tutumike. Dunia itambue ya kwamba wapo vijana Tanzania, wapo wakina dada Tanzania, wapo wakina mama, wapo wakina baba. Hebu tuchukue zile hatua za kumtumikia Mungu katika roho na kweli, tuache kujichanganya changanya. Huo mkutano umekuwa ni mzuri sana na unatuhamasisha vijana tutoke nje na ndani ya nchi, tuendelee kutembea huku na kule kutangaza habari za Mungu, tuendelee kuwatangazia watu wasiomjua Mungu wamjue, kwa sababu Mungu anamuinua mtoto ili kumuimarisha mtu mzima au kuimarisha watu ambao wanajiona kwamba wako vizuri. Sasa katika nafasi hiyo tumtafute Mungu, vijana, wakina dada, wakina kaka, kina baba na kina mama, tusimame katika nafasi zetu, tusipoteze muda kabisa. Huu ndio muda. Alafu Biblia inasema ya kwamba inuka, kwa sababu shughuli hii inakuhusu wewe. Ha!